Historia inatueleza baada ya kuanzishwa kwa recording label ya WCB kwa maana ya Wasafi Classic Baby, mbeba maono alikuwa ni Diamond Platnumz, akianza mwenyewe na alama yake ya Wasafi, baadaye akazaliwa kijana anaitwa Harmonize, baadaye wakaja wengine akina Richard Mavoko, akina Rayvanny, akina Lava Lava, kisha akaongezeka moja kati ya kipaji mahususi maalum ambacho kiliwashtua wengi kipindi kinavyoingia katika tasnia hii. Akazaliwa mtoto kutoka Zanzibar, Zuhura bin Said, mtoto wa Khadija Omar Kopa maarufu kama Zuchu. Ni moja kati ya kizazi kilichoingia na bahati kubwa, lakini pia mapinduzi mazito na fahari kubwa sana ya wazazi mpaka yule anayemsimamia, kabla ya drama kibao za mahusiano na mambo mengine kuingia hapo kati. Kadri miaka inavyozidi kwenda, Zuchu anazidi kuwa mkubwa na rekodi zinazidi kuzungumza. Anafanya vitu vingi vikubwa mbele ya macho ya bosi wake, kitu ambacho hata mpaka bosi wake mwenyewe kinamstaajabisha. Lakini naamini hukutegemea kama kuna siku Zuchu atafanya jambo hili mbele ya macho ya Diamond Platnumz ambaye mpaka yeye mwenyewe hajaamini kile anachokiona. Unajua, unaweza ukamsajili mtu sometimes ukamchukulia poa na ukawa unamtizama tu kwa sababu unajua umemlea, umemkalisha hivi, atapita humu, lakini wakati mwingine kuna baadhi ya vitu akafanya wewe mwenyewe ukashika mdomo ama ukabaki mdomo wazi. Ni kitu gani hicho ambacho kimekuwa ni kikubwa kwa Diamond Platnumz mpaka inamfanya ashindwe kuzungumza, ashindwe kuamini namna ambavyo Zuchu amefanya jambo hilo? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wako wa kulia, kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa na video zetu zote punde tunapoziweka hewani. Lakini ukija mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ukirudi Facebook page yetu ni Hatua TV. Mwishoni mwa hii video nitapenda kupata maoni yako juu ya hiki ambacho Zuchu amekifanya mbele ya macho ya Diamond Platnumz na kuacha midomo wazi kwa wana WCB wote. Lakini kama utaipenda zaidi pia unaweza kumshirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare naye video hii. Leo tumeamka na moja kati ya habari kubwa sana ambayo naamini watu wengi ambao ni wafuasi na wapenzi wa WCB wanaweza kawa wametikisa macho yao, lakini pia wakatikisa masikio yao. Nikukumbushe kidogo, moja kati ya mabinti ambao wana umri mdogo zaidi katika tasnia hii, ikiwa ni miaka 3 tu tangu ameingia kwenye tasnia ya Bongo Flava, Zuchu ameweka rekodi tofauti tofauti nyingi sana na amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufanya mapinduzi mengi katika charts tofauti tofauti. Lakini kubwa la saizi ni Zuchu kufikisha jumla ya total views milioni 500 kupitia ukurasa wake wa YouTube. Moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa, lakini huyu amekuwa ni msanii namba moja kwa sasa, ni wa kwanza ukanda wa Afrika Mashariki kufikia kiwango hicho cha views milioni 500 katika ukurasa wa Tanzania kwa wasanii wa kike. Lakini anayefuatia hapo ni Nandy ambaye kwa Afrika Mashariki ni Nandy, yeye ana jumla ya watazamaji milioni 184. Utakuja kugundua amemwacha mbali sana Nandy kutoka 500 mpaka 184, wakati Zuchu yeye anashika nafasi ya tano barani Afrika na kuwa na wasanii wa kwanza wa kike mwenye views wengi zaidi nchini Tanzania na kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Hivi karibuni Zuchu amekuwa na taarifa ama amekuwa na ripoti kadhaa kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa hasa sana katika ile inaitwa official Zuchu Charts. Wanaeleza vitu vingi sana na vikubwa ambavyo mwanadada Zuhura ama Zuchu amekuwa akivifanya. Sasa kwa nini Diamond Platnumz ameshtushwa na hili? Amezungumza nini? Twende sambamba. Kwanza kabisa ukipita charts za Zuchu wanazungumza kwamba Zuchu ni kwa mfano amekuwa na fan base kubwa sana kule nchini Kenya kupita kawaida. Moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha hizo ni baadhi ya nyimbo zake kufanya vizuri zaidi Kenya kuliko Tanzania. Kwa mfano sasa amefikisha, wao wanasema Zuchu surpassed almost the total of more than 500 million total views on YouTube. She the fifth female artist to surpass this milestone in Africa. Congratulations to Zuchu kwa amekuwa ni msanii wa tano kufikisha ukubwa wa views wengi kiasi hicho. Wakati wimbo wake wa Utaniua na mwenyewe ulifikisha jumla ya watazamaji milioni 20 streams I mean wasikilizaji katika mtandao wa Boomplay, na ikiwa ni nyimbo yake ya 5 kufikisha ukubwa huo. Ina maana kuna nyimbo zingine Kwikwi zilishapita huko, lakini pia kuna Sukari ilishagonga namba hizo, lakini pia huyu na anakuwa she the only African female artist to reach this feat, kwamba pia ukipita Boomplay ni msanii pekee wa kike kutoka Afrika ambaye wimbo wake mmoja umekuwa na wasikilizaji wengi zaidi, streams milioni 20 si kitu kidogo. Nakumbuka Diamond Platnumz alizungumza kwamba naona mmeamua kupishana wenyewe baada ya Mbosso kutoa ile Amepotea, Zuchu na yeye akaja akatoa hii ngoma ya saizi ambayo of course ni moja kati ya ngoma inaendelea kufanya vizuri zaidi, Nani, na akarudi tena kwenye charts namba 1 YouTube. Lakini pia baada ya kufanya remix ambayo amekuja kutoa video yake siku chache ama wiki chache zilizopita akiwa na Innoss'B, pia nayo imeenda kwenye charts zaidi. Sasa hizi zifuatazo ni charts za Zuchu za hivi karibuni. Kwa mfano Zuchu alifikisha jumla ya views bilioni 1.5 ambayo hii ni katika mtandao wa TikTok, na ndiye msanii wa kike ambaye anatoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuwa na views wengi zaidi TikTok, bilioni 1.5. Lakini pia katika miezi 12 iliyopita Zuchu alipata zaidi ya views milioni 75 katika nchi ya Kenya, wakati akipata jumla ya views milioni 28 ndani ya Tanzania tu peke yake. Lakini ana jumla pia ya views milioni 50 ndani ya Nairobi, wakati pia ana views ndani ya milioni 26 ndani ya Dar es Salaam peke yake. Na hii ndio nilikuwa nakwambia kwamba Zuchu saizi fan base yake imekuwa kubwa nchini Kenya kupita kawaida. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia lazima anahitaji pongezi. Lakini pia amefikisha jumla ya Shazam milioni 3 ambazo zinahesabu huko, pia akiwa ni moja kati ya wasanii 7 wenye hizo search nyingi zaidi Shazam kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Wakati pia yeye mwenyewe Zuchu pamoja na timu yake wanafurahia na kuthibitisha wazi kabisa moja kati ya nyimbo ambayo kwao wanaipenda na wanaielewa, ni moja kati ya nyimbo ambayo imemletea mafanikio makubwa na kumtangaza zaidi kimataifa, ambayo ni Sukari. So sasa Zuchu bana, ukitaja jina lake inatakiwa utaje kwa heshima kidogo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, ambaye huyu ni bosi wake kikazi kwa sababu ndiye mmiliki na anayesimamia Wasafi Classic Baby, amethibitisha kwamba Zuchu kwa kweli anazidi kumstaajabisha na hajaamini kile alichokiona. Ameposti na kuweka wazi namna ambavyo Zuchu amemuheshimisha yeye kwa kutengeneza zaidi ya watazamaji milioni 500 katika ukurasa wake wa YouTube, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe kampongeza. Of course milioni 500 bana, itamke tu hivi ni rahisi kwa kuitamka, lakini chukua watu milioni 500 waweke sehemu moja, utakuja kuona ni watu wengi kiasi gani, hata watu 1000 tu. Na ndio maana msanii hata akifikisha views 100,000 inabidi umpongeze sana na kumheshimu kupita kawaida, kwa sababu kwanza mziki ni mgumu, watu wanaofanya vizuri ni wengi, afu kizingatia yeye ni mtoto wa kike, so anahitaji pongezi za kufa mtu. Hakika Diamond Platnumz ana haki ya kustaajabishwa na kutoamini hiki ambacho kimefanyika. Imechukua miaka 3 tu kukusanya jumla ya views milioni 500 kwa mwanadada Zuchu, si kitu kidogo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpambania na aendelee kufanya vizuri zaidi. Congratulations Zuchu, popote ulipo, endelea kupepea, usivimbe kichwa, endelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu, acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.